Karibisha wageni. If there's any visitors, unaweza ukanyosha mkono wako juu. Please lift your hand up so we can recognize you. Ili tuweze kuwatambua. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Mungu awabariki sana sana wageni. Mungu awabariki sana. Nyumba hii inapenda wageni na tunafurahi kumuona kila mmoja wenu. Hallelujah. Glory to God. Tuna mchungaji ambaye ni mgeni amekuja kututembelea asubuhi ya leo. Nitapenda kumkaribisha aweze kusema kitu chochote ambacho anapenda kusema na kanisa. Alafu baadaye nitamkaribisha Pastor Donis. Amen. We have a pastor today that he came to visit us this morning. I want to welcome him so we can, we can say anything he feels to tell us. Hallelujah. Si unajua kwamba Biblia inasema kwamba Ibrahim alikaribisha wageni. Biblia inaongea kwamba Ibrahim alikaribisha wageni. Asijue kwa mgeni kuna kitu gani. Hallelujah. The Bible talks about Abraham and visitors. Hallelujah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tukipata wageni. Hallelujah. Kwa hiyo nitakwenda kumkaribisha mgeni wetu na mtafsiri wetu atakuwa Dorin. Dorin Nikon atatafsiri Kiswahili vile awezavyo. Amen. I want to welcome you, Pastor, so you can say something. Anything you want to say. Thank you.
Praise the Lord, everyone.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
It's so good to be in the house of the Lord. Amen.
Doris, nenda.
When my wife and I arrived today, there were very few people here. And then we gathered together in worship.
Tulipofika hapa kulikuwa na watu wachache, tukaingia kuweza kujumuika na waliokuwa wanaomba asubuhi ya leo.
So this is the first time for me to turn around and see everyone.
Kwa hiyo leo kusema kweli ni mara ya kwanza naweza nikageuka nikawaona nyote.
You are beautiful.
Ni wazuri, mnapendeza.
And it is an honor to worship together with you today.
Na ni heshima sana nimeweza kuja kuabudu na ninyi leo.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
I appreciate so much the opportunity to be here today.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwepo leo hapa.
And I have a special appreciation and growing love for your pastors of this house.
Nina shukurani maalum sana kwa ajili ya kanisa hili na mchungaji wenu.
I want to give honor to them.
Nataka kuwapa heshima
And I also want to thank them
na pia napenda kuwashukuru
for partnering together with us
kwa kufanya kazi pamoja na kanisa langu
and supporting us in ministry.
na kutusaidia katika huduma tunayoifanya.
We had the opportunity 2 weeks ago
Wiki mbili zilizopita tulikuwa na nafasi
to minister together from our studio
kuhubiri pamoja kutoka kwenye studio yao.
to a town called Malakisi, Kenya.
Tulikuwa tunahubiri huko mji unaitwa Malakisi, Kenya.
We had, yes, amen.
Hallelujah.
Makofi, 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 makofi jamani.
Many souls came into the kingdom through that ministry.
Na watu wengi walimpokea Yesu siku ile.
And we were able to see a number of people healed miraculously.
Na tukaweza kuwaona watu pia waliponywa kwa miujiza.
Do you remember Pastor Hudson? Pastor Hudson?
Yes, I do. Yes, I do.
I received a report after this past Sunday, and he is completely healed.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaumwa siku hiyo wakati tunahubiri, alikuwa anaumwa sana, lakini baada ya maombi Yesu akamponya, amepona kabisa.
He has been hospitalized 3 times this year,
Mwaka huu tu ameshalazwa huyo mchungaji mara 3,
and God miraculously touched him.
na Mungu kwa muujiza akamgusa.
Your pastors make our ministry to Africa much stronger when they serve with us in the studio.
Mchungaji wenu anafanya huduma yetu inaonekana ina nguvu sana anapokuja kutumika na sisi pale studio kwetu.
So, thank you for sharing them with us.
Asante kumruhusu mchungaji wenu aje na kwetu pia atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so thankful that the Bible says the Spirit of Him who raised Jesus from the dead
Ninamshukuru Mungu kwamba Biblia inasema kwamba Roho wake aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu atatutia nguvu katika miili yetu
will quicken our mortal bodies and raise us up together with Him.
na kutuinua pamoja naye Yesu.
The same resurrection power that raised Jesus from the dead
Ufunuo ule ule na nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu imekaa ndani yetu.
is resident within us. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus said, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Yesu akasema, nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaweza kulifuta.
Hallelujah.
Haleluya!
We're not a part of a social club. A social club?
Sisi sio kundi tu la mambo ya kawaida kawaida.
We are a part of the church of the living God.
Sisi ni kundi kanisa la Yesu Kristo.
And no coronavirus,
Na hakuna korona,
no weapon formed against us shall prevail against the church.
hakuna silaha yoyote itaweza kutushinda.
He has given us the keys of the kingdom of heaven, that whatsoever we bind on earth will be bound in heaven, and whatsoever we loose on earth will be loosed in heaven.
Ametupa funguo za uzima wa milele, kwamba lolote tunalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, na lolote tunalofungua duniani linafunguliwa mbinguni.
I want to encourage you today to open your mouth wide in this year 2020
Napenda nikutie moyo leo, ufungue mdomo wako wazi katika mwaka huu wa 2020,
and moving forward into 2021.
na tunapoingia mwaka 21, tumia mdomo wako
Use your lips to bind those things here on earth, and they will be bound in heaven.
kufunga vitu hapa duniani na mbinguni vitafungwa.
We bind the spirit of Antichrist today,
Tunafunga roho ya kumpinga Kristo, na tunakushukuru Baba kwamba na mbinguni umefunga.
and we thank you, Father, that it is bound in heaven. Hallelujah. God said, the Word of God said that He sent His Word and healed them.
Haleluya! Yesu akasema, neno linasema kwamba lilituma neno na akawaponya.
I want to encourage the church today in this room, across this country, and around the world, to open your mouth wide, to decree and declare the heart of God for this world, and we shall be the change, and this world will open up to the gospel of Jesus Christ.
Napenda niwatie moyo kanisa leo kwamba katika chumba hiki na duniani pote na nchi hii na duniani pote, ufungue mdomo wako wazi, utangaze na kutangaza moyo wa Mungu kwa ajili ya dunia hii, na tutakuwa sisi ni mnyororo na tutafungua injili mahali pote.
Hallelujah. Let's give God the praise this morning.
Haleluya! Hebu mpigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi asubuhi ya leo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We have the privilege
Tulikuwa na nafasi
for 2 days this upcoming week
tutakuwa na nafasi wiki ijayo kwa siku mbili
to minister in the Kalaba border region between Kenya and Uganda.
kuhubiri tena kutoka kwenye studio yao kwenye mji fulani huko Kenya.
Please pray for us
Naomba utuombee
as we share the good news of Jesus Christ with that region.
tunapoendelea kutangaza habari za Yesu pamoja katika ule mji.
We covet your prayers.
Tunachukua maombi yenu, tunayategemea sana
We count on them to plow the ground ahead of us,
yaweze kutifua udongo mbele yetu
to receive the implanted word of God
ili kuweza kupokea neno lililopandwa ndani ya Mungu na kuweza kuleta mavuno makubwa.
and bring forth great increase. To God be the glory.
Mungu apewe utukufu.
Amen.
Vigelegele tena, vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada yetu inaendelea, tunafurahi kuona yani kanisa limejaa kabisa. Hebu angalia. Angalia tulivyojaa. Hebu vigelegele kwa Yesu, kwa vigelegele kwa Yesu. Sasa tumesema vigelegele, watu wengine wamenyamaza na tuko wengi. Unajua tunaweza tukapiga vigelegele pamoja na hizo maski. Hebu tupige vigelegele tena, vigelegele. Haleluya. Sasa kwa sababu wengine tunaogopa corona na wengine hawaogopi corona, tunaheshimiana. Mwangalie mwenzako, mwambie tunaheshimiana. Kwa hiyo sasa mpungie mkono tu mwenzako, mwambie hi. Safi sana kabisa. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Nafurahi kuona nyuso nzuri leo. We are so very happy to see you today. Tunafurahi sana kuwaona wageni wetu leo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, tunakwenda kumtolea sadaka Mungu. Lakini naomba kabla hujamtolea Mungu sadaka, unajua online kwenye Facebook kuna watu, kuna washirika huwa wanakuja kuwa na sisi kwenye ibada kupitia pale. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya wale waliojiunga nasi kupitia Facebook. Haleluya, haleluya.
Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka. Tunawakaribisha na waliojiunga nasi kupitia Facebook Live tupate kumtolea Mungu sadaka. Andaa sadaka yako, prepare your offering now. We are going to give God an offering. And those of you who want to give through Cash App, wale ambao wanataka kumtolea Mungu kupitia Cash App, utaweza kutuma sadaka yako kupitia Cash App. Tutakuwekea information za Cash App hapo kwenye simu yako ili uweze pia kuona na upate kutoa sadaka yako. Mungu ni mwema, ametupa kazi. Kuna watu wengine wamepoteza kazi lakini wanaendelea kumtolea Mungu. Kuna wengine kazi zinapotea lakini wao kazi haipotei, wanaendelea kwenda makazini na Mungu anawalinda. Hivyo unajua ni vizuri kumshukuru Mungu anapokulinda mnaenda kazini. Nakwambia ni jambo la muhimu kumshukuru Mungu hata kwa sadaka jamani. Mungu anakuwezesha unakwenda kazini unapata hela. Si unamletea na Mungu zingine jamani? Si ndio? Unamletea Mungu sadaka pia kwa sababu anakulinda, anakusaidia, bado unakwenda kazini. Hebu makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Chombo kitapita hapo ulipo. Kama unahitaji bahasha unaweza ukaomba kuonyesha mkono ukapewa bahasha. Nataka niwatangazie tu kwa kifupi sadaka yako kwa wale msiojua. Andika jina kwenye bahasha. Tunaingiza kwenye kompyuta jina lako na sadaka unayotoa kila mwaka. Tunafanyaga miaka yote kwa wale ambao hamjui. Miaka yote tunaweka jina lako na tunaweka pia na sadaka unatoa kila Jumapili. Halafu mwisho wa mwaka ukitaka wewe kujua ulitoa kiasi gani mwaka mzima, tunakutengenezea ile karatasi, tunakupatia, unaangalia ulitoa kiasi gani. Lakini pia kwa wale wasiojua, hiyo karatasi unaweza ukaenda nayo kwenye taxi, ukaitumia kwenye taxi na ikafanya kazi. Sijui wanafanyaje, wanajua watu wenyewe, lakini hiyo karatasi unaweza ukaitumia ukampelekea mtu wa taxi akaitumia pia. Nafikiri kuna namna fulani unapata incentive ya namna fulani. Kwa hiyo nikutie moyo, ukipata bahasha weka jina lako, halafu pia andika ni kiasi gani umetoa, sio lazima sana, lakini cha muhimu sana andika jina lako. Wale wanaotoa kutumia Cash App, hii simu watu wa sadaka wanaichukua, wanakwenda kuangalia kila aliyetuma sadaka, wanaingiza kwenye kompyuta, halafu wananirudishia simu. Kwa hiyo sadaka yako ikija kwa kupitia simu au kwa kutoa kwenye chombo, inakwenda kwenye kompyuta, na mwisho wa mwaka kunakuwa na ripoti ambayo unaweza ukapewa ukihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa wale tu wanaohitaji kujua, sio lazima, lakini tunafanya hivyo kwa wale wanaopenda kujua. Unaweza kujua kiasi gani umemtolea Mungu na unamshukuru Mungu umeweza kumtolea Mungu sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitapenda kumuomba, sijui nimsumbue nani hapa. Nataka nimsumbue mmoja anisaidie kuja kuwatafsiria wageni wetu, kwa sababu nataka kuendelea kukoroga Kiswahili. Amen. Jamani, nasema nataka kutumia Kiswahili, si ndio? Ningependa mtu mmoja awasaidie wageni wetu kuwatafsiria ili waweze kuelewa. Sasa ninataka kumchagua mmoja, sijui kama naweza kumchagua Dada Atu. Kwanza tunafurahi kumwona Dada Atu leo. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Tulimisi sana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu jamani, na vigelegele, vigelegele. Kwa kifupi tu, dada Atu alipata msiba, alifiwa na baba yake kipenzi, akasafiri kwenda Tanzania na baadaye akawa amerudi. Tuliendelea kumwombea na Bwana amemwezesha kuja kuwa pamoja nasi sisi leo. Mungu ambariki na Mungu amtie nguvu. Atakaa hapo au akae mahali ambapo anaweza akatafsiri. Mama, uje ukae hapo, tutafanya uje ukae hapa. Ehe, hapa hapa. She's going to translate for you so that it's easy for both of you. Amen. Kabla sijaendelea na ujumbe wa leo, nirudie tena kusema tunawashukuru sana kila mmoja ambaye leo ameweza kuja kanisani. Kuna matangazo baadaye tutakuwa nayo tena.
Labda niyaseme sasa hivi kabla watu hawajaondoka. Jumapili ijayo saa 8:30, nisikilize kwa makini. Jumapili ijayo saa 8:30 tuna ibada hapa kwa ajili ya Papa Alfred na Mama Helen ya kumshukuru Mungu, lakini ni kwa sababu ya msiba, walipata msiba na wanataka kufanya ibada maalum ya msiba. Itakuwa Jumapili ijayo saa 8:30. Wanamkaribisha kila mmoja hapa kanisani kwa ajili ya hiyo ibada, ni kwa ajili ya kuwatia moyo. Kwa hiyo upange Jumapili unapokuja, ujue pia unakuja kushiriki hiyo ibada ambayo itakuwa ni ya muhimu sana. Amen. Katika vifo tunatiana moyo, katika misiba tunafarijiana. Amen. Kwa hiyo Jumapili ijayo usisahau saa 8:30 tutaanza ibada hapa ya pili ambayo itakuwa fupi kwa ajili ya msiba. Bwana asifiwe sana. Baada ya hayo, napenda ni muombe Mungu kwa ajili ya neno ambalo tunakwenda kulisikia. Hebu naomba tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka. Nimwombe mzee wa kanisa pamoja na Pastor Nnunu waje tuombe kwa ajili ya sadaka na kuliombea neno la leo. Everybody, I'm going to ask you to stand kwa ajili ya kuombea neno na pia kuomba kwa ajili ya sadaka. Nitamwomba Elder Gladys aweze kuomba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema kwa asubuhi ya leo, mchana wa leo tunakushukuru kutuwezesha kufika nyumbani mwako tukiwa na afya njema na akili njema. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tuna moyo wa shukurani Baba. Bila wewe kutuwezesha tusingeweza kufika mahali hapa siku ya leo na muda huu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, mfalme wa mbinguni na duniani. All the glory and honor belong to you. You don't share glory. Baba, tunaleta sadaka hii mikononi mwako Mungu mwema. Asante Baba kwa watu wako wamekutolea Baba, hata wale waliotoa kwenye Cash App, kwenye social media Baba, wakumbuke asubuhi ya leo. Takasa sadaka hii Mungu mwema, ioshe kwa damu ya Yesu sadaka hii Baba, itakase Mungu mwema. Wewe uliyesema bring all the tithes and offering to your house, so your house can be full, my God, my King. So we shall lack in nothing, Baba, my God, my King, to bring offering and tithes and offerings part of worship you, God. We worship you with our tithes and offering, my God, my King. Fungua milango ya mbinguni Mungu mwema, kwa kuwa ulisema utafungua milango ya mbinguni katika jina la Yesu. Fungua milango ya blessing, my God, my King, my God, my King. Bariki kazi ya mikono yetu Baba, ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Bariki Baba, bariki katika jina la Yesu, my God, my King. I pray for this house financial that we shall lack in nothing. Kwa watu wako Baba wakumbuke kupitia sadaka hii mahitaji mbalimbali wakumbuke Mungu mwema, katika jina la Yesu tunamkemea yule mwovu anaiba, anaiba blessings zetu, anaiba. Tunakukemea shetani, umeshindwa. You are defeated, you are defeated in the name of Jesus. Toa mikono yako katika jina la Yesu kwenye blessings zetu, kwenye finances zetu, toa mikono yako, umeshindwa katika jina la Yesu. My God, my King, wabariki hata wale ambao kuweza kutoa Mungu mwema, ili next time waweze kukutolea katika jina la Yesu. Mungu mwema, tunakushukuru, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Tunaweza kukaa, you may be seated in the presence of God. Ninakwenda moja kwa moja kuweza kulileta neno fupi. Ni neno la Mungu refu, lakini nitalifupisha kwa sababu ya muda. Nakwenda kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na ni neno ambalo Mungu amenipa tangu wiki iliyopita. Nimekuwa nalisoma kidogo kidogo kuweza kuangalia na kuangalia nini Mungu anasema na mimi. Sitachukua muda kabisa, nitapenda sana unisikilize, nipate muda wako tu kidogo ambao utatusaidia. Huu ni ujumbe wa muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Ni mjumbe wa muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari cha ujumbe wa leo Ni ijue milango au mipenyo anayotumia shetani kufanya uharibifu na vifo kwa mtu. Kichwa cha habari unaweza kukiona tena hicho hapo, ijue milango au mipenyo anayotumia shetani kufanya uharibifu na vifo kwa watu. Uidhibiti. Know all entrances that Satan uses to enter and destroy people. Restrict them. Dhibiti hiyo milango. Sehemu ya kwanza napenda kuanza nayo ni mistari ambayo tutaisoma michache yake. These are key verses. Mistari ya msingi ambayo tutaisoma michache yake, lakini kwa wale ambao wanaandika, uandike mistari hii, itaweza kukusaidia unapokuwa umetulia, utaweza kusoma ukiwa umetulia hata nyumbani. These are key verses, tutaziona kwenye screen yako. Ni mistari mingi sana, labda unaweza kutupanulia kidogo, mistari mingi kidogo, na wale ambao una kamera unaweza ukapiga picha ukaenda kusoma nyumbani. Ninapenda nifundishe, labda wakati mwingine uko mbele tutakuwa tunajitahidi namna ya kuifanya kidogo iweze kuwa inaenea, lakini nataka tuweze kuangalia vizuri mistari tu michache katika mistari hii kwa ajili ya somo la leo. Kama nilivyosema, sitakuchukulia muda mwingi. Hii mistari nimeiandaa kwa ajili ya kukusaidia wewe kusoma nyumbani. Hatutasoma mistari yote kama ilivyo, lakini wewe unaweza kuiandika na kuweza kuitumia nyumbani. Tutaanza kusoma kitabu cha Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, tuweze kusikia Mungu anazungumza na nini, anazungumza nini kwetu kupitia kitabu cha Danieli. Tutaanza kusoma sura ya kwanza. Pastor Nunu atanisaidia kusoma. Tunasoma habari ya Danieli tuweze kuona namna ambavyo unaweza ukaigundua milango ambayo, if you can give her a microphone, this right here. Kabisa kama inafanya kazi. Tuanze kuona namna ambavyo kuna vitu vingine unaweza ukavichukulia juu juu, kumbe ni vya muhimu sana kuweza kuvielewa. Hebu tusome.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto,
Ndio. Nebukadreza ni mfalme, akaota, nisikilize, akaota ndoto.
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndoto ilikuwa inasumbua sana kiasi ambacho aliposhituka hata usingizi ukapotea. Next.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Mfalme alikuwa amejizungushia hawa watu kwa ajili ya ufalme wake, lakini amechanganya na wachawi waweze kuwa wanamwambia vitu fulani fulani. Ni mvurugo hapo tayari. Ana wachawi, ana waganga, ana wasihiri, ana Wakaldayo waweze kumwambia. Sasa akawakusanya akawaambia, nimeota ndoto, nimeota ndoto imenisumbua sana, imenihuzunisha sana, nataka mniambie, nataka mniambie. Kwa kuendelea mbele, wakaanza kumuuliza ni ndoto gani?
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Aha.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hapo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele.
Ndio
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
anawaambia hawa wachawi na hawa watu ambao ni watafsiri ndoto wanamuuliza mfalme awaambie sasa ni ndoto gani umeota. Kwa kufupisha tu, mfalme akawaambia hapana, naomba unisikilize mara moja. Mfalme akawaambia hapana, sikumbuki ndoto, nataka ninyi mniambie ndoto na pia mniambie tafsiri. Naona mambo ya ajabu haya.
Jesus. Ndio.
Yaani ndoto wote wewe, halafu nakuja kunisumbua mimi. Lakini kumbuka ni mfalme, ana mamlaka, na hawa alikuwa amewaweka wawe washauri wake, na alikuwa na sauti au ana nguvu ya kuweza kuwaua. Kwa hiyo anaongea na watu ambao wanatumia uchawi, lakini Mungu alikuwa anacheza na mfalme, lakini pia alikuwa anataka kuwaonesha hawa wachawi kwamba yako mambo mengine Mungu anaweza kuyafanya na hakuna mwanadamu anaweza akajua.
Jesus.
Wakamwambia mfalme hivyo, hakuna mtu duniani anaweza, hajawahi kutokea mtu akajua ndoto uliota na akakutafsiri, haiwezekani. Wewe tuambie ndoto na sisi tutakwambia tafsiri. Akasema msinichezee nyinyi. Akasema msinichezee. Akaamuru wauawe kwa sababu wameshindwa kumwambia ndoto. Wakakusanywa wote, lakini katika hao waliokuwa wameletwa kutafsiri ndoto wakashindwa, kuna wanne walikuwa hawamo: Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa walikuwa watumishi wa Mungu waliokuwa na magoti ambayo yamekakamaa kwa sababu ya kuomba, waliokuwa na sura za tofauti ambazo hazipaki lotion kwa sababu wanawaza kuomba, waliokuwa nywele zao hawahangaiki kuzitana wapendeze kwa sababu mawazo yao ni kuomba. Wanajua kukaa na sura ya Mungu kila wakati. Wakapewa habari kwamba mfalme anakusanya wote walio washauri wake awaue kwa sababu wameshindwa kumwambia ndoto na tafsiri. Danieli akasema kwa kiongozi alikuwa ametumwa kuwakusanya, akasema jamani, mbona mnatuonea? Mambo gani haya magumu mnatupa? Biblia inasema hapa ni patamu sana. Akaongea na yule msimamizi kwa hekima na kwa umakini. Haya maneno ni makubwa sana. Mambo mawili akaongea na yule mkuu, moja kwa hekima na mbili kwa tahadhari, kwa sababu anajua kuna kunyongwa hapa. Nataka ujue ya kwamba katika maisha yako kama mtumishi wa Mungu, kama Mkristo, kuna nyakati zingine shetani anaweza akakukona, akakuweka kwenye pembe ya kona ili aweze kukuua. Sheria inaweza kaanzishwa inakulenga wewe. Danieli akaomba kwa yule mkuu, naweza kuongea na mfalme? Akaenda kuongea na mfalme, mfalme akasema, Danieli akamwambia mfalme, uishi milele mfalme, uishi milele. Naomba unipatie muda nikaende kuomba, nitarudi kukwambia ndoto yako. Mfalme akamruhusu, akaenda kumtafuta Mungu, lakini akaenda kwanza kwa marafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego, akawajulisha habari ya kinachokwenda kutokea na kwamba kuna kufa hapa. Wote wakaingia kuomba. Naomba unisikilize kwa dakika chache tu. Kuna marafiki unahitaji kuwa nao kwa sababu mambo yanapokuwa magumu Ni hao unaweza ukawaambia, na walikuwa wachache. Ukiishi maisha hauna watu fulani wa muhimu wanaoweza kuomba pale usipoweza, ujue maisha yako yako hatarini sana. Huwezi kuwa Mkristo marafiki zako wote hawajui kuomba. Huwezi kuwa Mkristo wote wanaokuzunguka hawawezi kumtafuta Mungu. Hakuna hata mmoja katikati yetu ambaye ameandaliwa usalama. Nilikuwa naongea na watoto wangu jana wakati nawafundisha neno la Mungu. Haya nakufundisha leo, niwafundisha jana watoto. Nikawaambia mzee wangu mpaka anafariki alikuwa kipofu, tena hata kutembea hawezi. Alipata ulemavu na ukipofu. Nikawaambia watoto wangu, miaka 30 iliyopita kama mzee wangu angeulizwa, unajua huko mbele kuna nini na kusubiri mzee? Akasema hapana, niko vizuri tu, nitakufa vizuri, nitakufa vizuri. Hakujua kulikuwa na upofu na msubiri kwamba atapata upofu, macho yake yote hayatafanya kazi. Nilimleta mzee wangu hapa Marekani apate kutibiwa macho. Nikampeleka hospitalini, wakaangalia macho, wakasema alipata shida kubwa, hawawezi tena kumrudisha kuweza kuona. Wakaingia kwenye macho, wakaziba mishipa ambayo ilikuwa imepasuka, ilipasuka mishipa ya macho, wakaiziba, akawa kipofu moja kwa moja, haoni hata kidogo. Mzee niliyekuwa nimezoea kuongea naye anacheka akiniona, sasa hawezi kuongea na mimi tena, hawezi kucheka anioni. Siku zingine baada ya kuwa hawezi kuona, alikuwa nyumbani kwangu, siku zingine anajigonga kwa sababu haoni, anatoa damu. Hapo umekaa haujui mwisho wako ulipo. Hapo umekaa haujui mipango ambayo shetani anayo kuweza kufupisha maisha yako. Wengine tumekuja nchi hii, mambo yanaenda vizuri, tuna kazi nzuri, lakini ninyi wenyewe ni mashahidi, watu wanakufa na ajali za gari. Ni nani atakuombea unapokuwa kwenye magumu? Danieli alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego, akaenda kuambia mfalme amenipa kitu kigumu sana, naomba tumuite Mungu. Biblia inasema wakaomba, na usiku Bwana akamtokea Danieli katika ndoto,
Jesus.
akaanza kumfunulia siri ile ndoto yote na tafsiri yake. Danieli alipoamka asubuhi, akaanza kwanza kumbariki Mungu, akasema, hey, Mungu uishie, ninakubariki Mungu, ninakutukuza, ninakusifu Mungu, unayejua siri, unayejua mambo ya sirini. Wewe Mungu, hakuna kitu kinaweza kikafichwa kwako. Jamani, ni raha kumjua Mungu. Unajua mtu anaweza kukuteta, halafu Mungu akakupa ndoto fulani anakuteta.
Jesus.
Mtu anaweza kukuchukia kwa siri, halafu Mungu akakupelesha ndoto, akakuonesha. Wakati mwingine wanashangaa sana, Bwana anatupaga ndoto, anatuingiza kwenye nyumba za watu, unasikia wanaongea ndani ya ndoto.
Jesus.
Si ni raha hiyo? Nimesema si ni raha hiyo? Mwangalie mwenzako mwambie, Mwangalie tena mwambie huwezi kuniteta. Mwambie nitajua tu. Haya, mara ya mwisho mwangalie kwa kijicho, mwangalie mwafanye tu. Mwambie wewe. Mwambie unijui. Mwambie naye Mungu anaishi. Mwambie naye Mungu anaishi. Atanionesha tu wewe. Ukitaka kunidhulumu atanionesha tu. Ukitaka kunifanyia ubaya atanionesha tu Bwana. Ukiniibia nitajua tu. Naweza nisijue leo, kesho, lakini siku moja nitajua wewe umeniibia. Haleluya. Haleluya. Piga makofi Mungu na vigelegele, maana ni Mungu asiyeshindwa na jambo.
Hallelujah. Yes, God. Yes, God. Yes, God.
Danieli akagundua ana marafiki wa muhimu sana. Kwa habari hiyo niliyokupatia, nataka nikupeleke haraka sana kwenye idadi ya milango ambayo shetani huwa anatumia kuharibu maisha yetu, na hata wengine wamekufa kwa sababu ya hizi njia. Hebu tuangalie njia ya kwanza, halafu nitafanya kidogo tu, ni nyingi sana, nitafanya kidogo halafu tutafikia mwisho wa ibada, tutaendelea tena siku zingine. Amen. Bwana asifiwe sana.
Mwangalie mwenzako, mwambie usisinzie. Ya kwanza ni upendo usiokuwa na adabu wala mipaka. Ya kwanza ni upendo usio na adabu au mipaka, ni mlango. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5 inasema upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo ni kitu kikubwa sana Mungu ametupa, si ndio ndugu yangu? Upendo ni kitu kikubwa sana Mungu ametupa, lakini upendo huu huu shetani anaweza akautumia kuleta matatizo kwenye maisha yetu. Sitaki unyoshe mikono, lakini sijui ni watu wangapi ulipata mvulana au msichana ukampenda akakupenda mara ya kwanza, halafu baadaye mipaka ikapotea, akakufanyia ubaya, halafu akakuacha, ukabakia unaumia moyo. Upendo usipokuwa mwangalifu nao, unaweza ukampenda mtu ukajitoa, ukamsaidia, ukafanya mengi, na baadaye akakuacha. Si ni kweli? Si ni kweli? Na akikufanyia ubaya, ulimpenda sana, shetani anaingia, anakufanya upate shida kuwapenda watu wote wanaofanana naye. Naona kama hamnielewi, sijui. Ukifanyiwa kitu kibaya na wanaume ambao wanatoka mahali fulani, ukifanyiwa kitu kibaya na Nigeria, kila Nigeria atakayekusogelea atasikia habari yake, na shetani hapo anasema nimeshinda. Kwa hata Mungu akisema nakuletea mume Mnigeria, una kazi, una kazi. Na huyo mwanaume kama hajielewi ana kazi, si ni kweli? Umfanyie mtoto wangu wa kike ubaya wewe Mnigeria, halafu nisikia anakuja kuniambia nimepata mchumba dad, nimepata mchumba Mnigeria. Mimi baba ewa murarinda kweli, ni hatari. Nakwambia kwa sababu itakuwa ngumu sana mimi kuweza kumwamini huyo Mnigeria. Upendo usiokuwa na mipaka unaweza ukawa mlango wa shetani kuingiza uchungu ndani yako. Katika jina la Yesu nakuombea Mungu akupe uwezo wa kutambua namna ya kuwapenda watu na kujua kuweka mipaka na heshima na adabu, ili shetani asipate mlango. Haleluya! Nimesema haleluya. Piga Mungu makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Mlango wa pili. Nilikuwa naandaa ujumbe bila kumwangalia mtu, kwa hiyo hakuna mtu namteta. Amen. Mlango wa pili, tamaa ya mtu asiye na ufahamu au asiyejua mipaka au asiyejali mipaka ni mlango. Tamaa ni kitu kizuri, lakini tamaa isipokuwa na mipaka ni hatari, ni mlango wa hatari sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Tamaa ni nzuri, lakini Mungu asipokusaidia Tamaa inaweza ikakuletea mauti. Leo kuna wengine humu ndani hamna hata mmoja wenu. Amen. Humu ndani hakuna hata mmoja wenu kwamba uliwahi kumtamani mtu mpaka ukalala naye, halafu baada ya kulala naye ukamchukia. Asikupigie simu, asikutafute na akukome. Nimeshukuru Mungu na mmoja hata amecheka, ameelewa. Wengine mnajifanya kama mjui kabisa. Hapa tukisema tuulize wale ambao umewahi kuwa na wachumba mpaka umemuoa yule naye, ushachumbia wangapi?
Sawa sawa kabisa.
Sema Safi kabisa. Tamaa, unaweza ukaangalia jirani yako, ukamwangalia mwenzako amenunua gari fulani zuri, ukalitamani. Badala ya kutamani kwa uzuri, unatamani kushindana naye. Jamani, unajua kuna wakati mwingine unapata kitu kizuri, mtu anakiangalia, anataka kuonesha wewe kwamba wewe sio kitu wewe. Anatafuta kikubwa zaidi ya chako ili apate kukuonesha kwamba yeye ni bora kuliko wewe. Tamaa mbaya, tamaa isiyokuwa na mipaka. Na mtu asiyejielewa anaweza akatamani kushindana na wewe. Lakini wewe hakikisha unajielewa. Unaruhusiwa kutamani, lakini usitamani kwa uovu. Tamani kwa ajili ya baraka, tamani kwa ajili ya mafanikio ya kimungu, na kuombea Mungu akusaidie kila unachokitamani kwa Mungu, kila unachokitaka kwa Mungu akupatie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akulinde, akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nimesema haleluya. Mlango mwingine. This is nice. Thank you so much. Huruma zenye ujinga ni mlango.
Kweli kabisa.
Kuna huruma zingine zinakuwa na ujinga. Unaweza ukamhurumia mtu anayetaka kukuua. Halo? Kumhurumia mtu anayetaka kukuua ni ujinga. Say what? Mnanisikia? Kumhurumia mtu anayetaka kumfanyia ubaya baba yako, mtu anayetaka kumfanyia ubaya mtoto wako, mtu anayetaka kumfanyia ubaya mume wako au mke wako ni ujinga. Kuna vitu vingine huwa tunakuwa na huruma ya kijinga. Lazima ujue kutofautisha. Vitu vingine havihitaji huruma. Nimeshangaa kitabu cha Mwanzo, Mungu alipopa amri wana wa Israeli akawaambia, mchawi mwanamke akikamatwa afanywe nini? Auawe. Kuna vitu unatakiwa usivihurumie, na hapo Mungu aweze kukupa macho ya kujua nani anahitaji huruma na nani anataka kukumaliza maishani mwako. Unamwona mwanaume anajifanya yeye anahitaji msaada wako, anakubembeleza, kumbe anataka hela zako. Wewe unaenda kazini kila siku, yeye anakula tu pesa zako, kumbe ana mwanamke mwingine. Siku moja anakuacha, unatoa macho na anaondoka bila kujali. Bwana akupe macho unapokuwa na huruma. Usikubali kumhurumia anayetaka kukumaliza. Usikubali kumhurumia anayetaka kuharibu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Let's go to next. Mlango mwingine ambao shetani huwa anautumia kuharibu maisha yetu, hata kuleta vifo, hasira. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 anasema kwamba kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Watu wa Mungu, hasira ni hatari sana. Sijui kama wewe umewahi kukaa na mtu mwenye hasira, lakini kwa wale ambao tunafahamu kuna watu bwana wana hasira. Halo?
Kuna watu wana hasira sio mchezo. Ngoja nihamie upande huu kwa sababu natabasamu vizuri, mnanitia moyo. Kuna watu bwana akikasirika, mke wangu Nunu baba yake alikuwa akikasirika anakwenda kwenye maglasi, glasi zile za kunywa maji kwenye kabati, anaingiza mkono, anaporomosha zote chini, zinapasuka pasuka, ndio anakuwa amepoza hasira. Sasa najiuliza, akikosa glasi akaukamata wewe itakuwaje? Unaweza kumkuta binti mzuri kabisa akitabasamu, binti yani unachanganyikiwa, yani binti anacheka mpaka unafikiri maandazi yanatoka mdomoni, lakini huyo huyo akikasirika anakutoa meno na. Haleluya, haleluya, nimesema haleluya. Sio haleluya kwamba anakutoa meno. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wana hasira sio mchezo, lakini shetani huwa anajua namna ya kupita kwenye hasira, na ndio maana Biblia inatutia moyo tuwe waangalifu na hasira, kwa sababu kwenye hasira kuna mambo mabaya. Katika hasira tunatamka maneno machafu sana. Kwenye hasira tunatukana vibaya sana. Kwenye hasira tunaweka ahadi ambazo ukiwa na hasira huwezi kuweka.
Ni kweli kabisa.
Mume wako akikufanyia kitu kibaya, mke wako akikufanyia kitu kibaya na una hasira, unamwambia kuanzia leo wewe tusiro, unaona tusiro, unikome wewe tusi, matusi kama sita kabla ya neno kutoka. Si mnawajua? Bwana, kuna watu wanatukana bwana. Anaweka kidogo na kikongo humo na kibembe kidogo na kia kidogo huko, anavichanganya huko mpaka unachanganyika. Matusi peke yake unasikia moyo unaenda mbio. Kuna watu humu ndani hamjawahi kutukanwa.
Mmoja amesema kuna beti mimi hapa.
Kuna watu hawajawahi kutukanwa. Bwana. Yaani kuna mtu mwingine ni kama amepewa anointing na shetani kutukana tu. Ana aina zote za matusi. Anaweza kaanzia juu kwa baba yako, akapiga mpaka kwa mama yako, akashuka mpaka kwa babu yako aliyekufa hayupo, anatukana tu, anatukana. Anasema jamaa, babu yako yakufanya nini? Mwangalie mwenzako mwambie, Shetani anaujua huo mlango, anasubiri ukikasirika tu anaingia, anakupampu, anakuongezea hasira, anakuongezea, unachemka, unatukana, unatukana kweli. Tena kama mchungaji kama sisi, unakuja kwa upole, unaanza kumwambia mtu, mpendwa, usitukane, la, la, la. Na wewe mchungaji, tusi. Mchungaji unasikia kabisa hapa siwezi kuendelea, unaanza kunena kwa lugha huku unatafuta njia ya kutoka, au unaimba wimbo wa kuabudu, haleluya, huku unaondoka. Tunacheka lakini milango hatari sana. Biblia inasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi. Hasira inapokupata anza kujiambia, hii hasira nikiendekeza nitafanya maharibifu hapa. Jana Pastor Nunu alikuwa anapita kwenye video fulani, akaangalia video moja, mwanamke amekaa juu ya mwanamume. Bwana, kuna wanaume, kuna wanawake wanapigana bwana. Yaani mwanamke amekaa juu ya anapiga vichwa. Nishangaa sana. Alipiga yule mume, kisha ni mume wake. Nikasema kweli kuna akina baba nyumbani unaweza kukutana naye kanisani anasema amen, naendelea vizuri, lakini huko nyumbani sijui kama kuna wanaume wanapigwa nyumbani hapa, sijui. Hakuna eh? Sema haleluya. Ni kama hatuna uhakika sana. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Kuna wanawake wamepewa uwezo wa kupiga.
Utafikiri mwanamume bwana. Akikasirika vizuri anasukuma ngumi, ikikukosa unaenda kufanya maombi ya mkesha. Haleluya. Mama anasema inatosha. Tuendelee ya pili, mlango unaofuatia ndugu yangu. Wivu na ubinafsi ni mlango. Yakobo sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Shetani akijua una wivu mbaya, anakuwa anatafuta namna gani aweze kutumia wivu wako kuleta machafuko. Kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Kuna kina mama wengine wana wivu na waume zao. Haleluya. Haleluya. Kuna wakina baba wengine wana wivu na wake zao, ni kwa sababu wanawapenda sana. Sijui humu ndani wakina nani wangapi mna wivu na waume zenu au wake zenu, lakini kuna wivu ambao ni wivu mzuri, unakuwa wivu wa ulinzi. Kitu ambacho sijui, nakwambia ukweli, ni kujua kipimo cha huo wivu mzuri unaishia wapi. Ni kazi kidogo, kwa sababu ukimkamata msichana anasogelea mume wako na mume wako anazubaa, na ulishamwambia bana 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 bana, hasikii, bana bana, anaendelea. Siku ukimkamata huyo binti atasikia habari yake. Yaani kwa lugha nyingine, wivu ukiwa umekolea vizuri, hata habari ya neno la Mungu na kumsikiliza Mungu huwa hakuna. Tutamsikiliza Mungu baadaye. Lakini wivu mwingine ni hatari. Ukikaa na mtu mwenye wivu mbaya ni hatari zaidi. Maana yake kila ukipata jambo zuri ana wivu na wewe. Ukiwa na mke mzuri ana wivu na wewe. Leo kuna watu wamelogwa kwa sababu mtu alikuwa na wivu akakwenda kwa mganga. Leo kuna watu wamepoteza watoto kwa sababu mtu alikuwa na wivu kwa Ulaya akaamua kukuloga. Na kuna watu wana wivu mbaya, wivu wa kukufanyia ubaya. Maombi yangu leo katika jina la Yesu, kila ubaya unaofanyika juu yako kwa sababu ya wivu ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akulinde, Bwana akupiganie, Bwana akushike, na kila mwenye wivu na wewe akutane na fimbo ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa sababu ya muda nifanye mlango wa mwisho halafu tumalize, tutaendelea siku nyingine. Mdomo, ulimi, kuongea sana, maneno mengi ni mlango. Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 na 6 anasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Yaani ulimi ni ulimwengu wa uovu.
Jesus.
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Hakuna kitu hatari ukijigundua una rafiki anaongea sana. Umewahi kuona mtu anaongea sana? Yaani unaweza ukakaa na mtu dakika 15 wewe hujaongea neno, yeye anaongea peke yake. Yaani jana na mandazi na nini, mpaka unasikia unachoka, hakupatia nafasi. Lakini pia katika huko ulimi kuna watu wengine jamani ni waongo. Mama anasema wanaweka sukari. Kuna watu wengine ni waongo. Yaani yeye kila anachokiona mtaani Lazima aseme, na anasema kwa akili zake. Kwa hiyo hata akikuona umetoka dukani, lakini pale juu wameandika bia, wameandika klabu, naye hajui klabu ni nini hasa. Anaanza, unajua nilimuona siku moja alikuwa ametoka kwenye mahali pameandikwa klabu, nikajua huyu ni mtu. Maneno mengi, maneno mengi. Kuna watu tumesingiziana maneno mabaya sana, maneno mengi, kuongea kwingi, wengine wanafiki. Tunachekeana hapa ndani, lakini ukipata nafasi ya kunisema, ukiwa kanisani unamuona yuko vizuri, unamsalimia vizuri, kumbe huyo huyo akipata nafasi anakuharibu sifa yako, anakusingizia maneno machafu, anawaambia watu wa kuacha wewe ni mbaya. Ni roho moja ya kichafu sana. Ninakemea kwa jina la Yesu tabia chafu katika jina la Yesu. Upendo wa Kristo na uzidi kati ya watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu hatari sana kukaa na mtu mnafiki. Na makanisani wako wengi kweli. Yaani siku hizi ukiwa wewe mwangalifu, hata kama mtu ananena kwa lugha, tulia kabisa, kwa sababu ni hatari sana. Ni mlango shetani huwa anauona. Akikugundua wewe ni mtu wa kuongea ongea sana, haujajifunza kutokuwa mtu wa kuongea sana. Biblia inasema hivi, mwe wepesi wa kusikia, lakini msiwe wepesi wa kusema sema. Na hapo shetani akigundua unapenda kuongea sana, anakuwa anakusogezea tu habari, anakutafutia watu, wanakuletea habari, wanakuletea habari tu. Haujakaa sawa, hata unashindwa kupika kwa sababu unapokea simu na teksti, habari mbalimbali. Mimi nakwambia umekuja hapa Marekani, haukuja kuteta wala kufanya chochote, umekuja kufanikiwa. Maombi yangu, usipoteze muda na majinga. Anza kufanya kazi, anza kusoma, usikubali wajinga kupoteze muda. Kwa jina la Yesu ufanikiwe, kwa jina la Yesu ufanikiwe, uanzishe biashara. Mambo ya kumtumikia mtu yafike mwisho, watu mwanze kuwa na biashara zenu kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Nimesema neno kubwa sana.
Kweli kabisa.
Mimi nilipokuja nchi hii, Bwana akanipa neema, nikajiambia nitafanya kazi ya watu mpaka mwaka fulani. Nikifika hapo sitatumikia mtu, nitafanya biashara yangu. Na Bwana akanisaidia. Kuna watu humu ndani mna uwezo, lakini mmezoea kuambiwa hamwezi, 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 mpaka mnajiona hamwezi. Na kemea hiyo roho ya kujiona huwezi kwa jina la Yesu. Unaweza wewe. Umetoka mahali wanakuambia huna akili, huna akili. Hata mimi nilikotoka huko walikuwa wanasema kwamba wewe huna uwezo darasani. Bwana, nilipokuja hapa nilikuwa nimekasirika. Nilisoma wewe. Nilikuwa nawapeleka wazungu hivi. Unasoma ile ya Kiswahili ya nyumbani, unaweka miguu kwenye maji ya baridi.
Nasomea kijiji.
Umetumwa na kijiji, tunajua kijiji kimekutuma kitakusubiri. Unasoma kama na kuna mtu mmoja, nakwambia kweli, kuna mtu mmoja Tanzania kule alikuwa ananiudhi sana, alikuwa amesoma soma na degree hii moja, ana kiburi kweli hapo kazini, anasumbua. Nilipofika najikumbuka nilikuwa na kauchungu na kaasi, nikasema huyu nitasoma kwa ajili yake, alafu nitarudi. Unaona mashindano hayo, mashindano. Nilikuwa yani hata siwazi mke wangu wala watoto, huyu mmoja tu. Nikasema huyu nitamkomesha. Maana nilisoma bwana, macho makavu, siku mbili sijalala, soma tu. Haleluya. Nikafanya degree za kutosha, sitakwambia ngapi. Alafu baadaye akili karudi. Nikasema hivi nashindana na nani? Nashindana na nani? Haleluya. Kuna watu mna akili hapa, lakini watu wamezoea kukuambia huna akili. Usikubali. Nikiangalia nywele zako zilivyopendeza, ni akili hiyo unajua. Mbona siwasikii? Nikiangalia nywele zako zilivyokaa vizuri, kitambaa chako ulichokifunga vizuri, ni akili hiyo. Nilikaa na Mama Shukuru siku moja, nikawa namsikiliza. Nikasema huyu mama ana akili sana. Hakupata tu watu wa kuweza kumsaidia. Nikasema mimi nitakuwa mtoto wake. Akitaka kumuonea mimi natokelezea. Amen. Nakuombea Mungu akusaidie akupe watu wa kukutetea. Haleluya.
Haleluya! Nimesema haleluya. Usikubali Bwana, unaweza wewe, unaweza. Usikubali, unaweza. Hakuna mdomo utakao kuzimisha, hakuna maneno yatakayokuzimisha. Kila anayesema mabaya yamrudie yeye, kila anayekusema mabaya yamrudie yeye. Kwa jina la Yesu utafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Piga Mungu makofi na vigelegele. Mungu wako anakupenda, Mungu wako anakujali, Mungu wako anakuthamini. Haleluya! Tusome habari ya mwisho alafu tumalize. Haleluya. Habari ya mwisho alafu tuweze kumaliza. Nataka tusome habari nzuri sana kutoka kitabu cha Hosea sura ya kwanza na sura ya pili. Tuangalie kidogo namna ambavyo Mungu anazungumza. Habari nzuri sana. Halafu tutaruka tena tutaangalia habari nyingine nzuri halafu tumalize. Hosea sura ya kwanza tutaanzia mstari wa 17 nafikiri. Mstari wa 7. Kitabu cha Hosea sura ya kwanza. Naona kompyuta inamsumbua kidogo pale nyuma. Tusome habari kidogo hapa halafu tuweze kumaliza.
Hosea ngapi? 1:17.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako mwambie unapendeza sana leo. Actually ni Ayubu, sorry, sio no, Ayubu sura ya kwanza. Samahani nimekosea. Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili. Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili. Tutaanzia mstari wa 7. Usikilize kwa makini. Ayubu sura ya kwanza.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Huyo alipokuwa akalia akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga.
Hebu anzia mstari wa kwanza tuweze kuelewa vizuri. Anzia mstari wa kwanza. Sikiliza.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake akiitwa Ayubu.
Aha. Aha.
Mtu huyo alikuwa mwaminifu na mwelevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha wakazaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Aha.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Nenda mstari wa 7. Mstari wa 7.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Sikiliza hapo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika siku moja wana wa Mungu wamekusanyika mahali, wamekusanyika kuweza wamekuja mbele za Bwana, wamekusanyika. Shetani naye akatokea, Mungu akamuona Shetani, akamuuliza hilo swali.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Aha.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo.
Ndio. Aha.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani.
Hebu angalia namna ambavyo wakati mwingine Mungu anaweza akafurahia maisha yako, akakusifia, kumbe kuna uchochezi unafanyika. Mungu anamwambia Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwona Ayubu ulipokuwa unazunguka zunguka duniani huko, umemwona Ayubu? Umemwona Ayubu? Alafu anamsifu, anasema
Kwa kuwa hapana Aliye kama yeye duniani,
Hakuna kama Ayubu dunia nzima, anamsifu, anamsifu. Endelea.
mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu.
Mkamilifu na mwelevu Ayubu. Wow, asante sana, ishia tu hapo. Anamsifu Ayubu, lakini ukisoma ukaendelea, shetani akamwambia, huyo Ayubu anakupenda kwa sababu unamlinda sana, mwachie nimkomeshe, utaona kama hatakukana. Biblia inasema Mungu akampa ruhusa. Lakini pamoja na yale yote ambayo shetani aliyafanya kwa Ayubu, mateso aliyompa Ayubu, Ayubu hakuweza kumwacha Mungu kabisa. Asante sana. Katika milango ambayo nilikuwa nazungumzia, mmoja ni umalizie. Ukiwa peke yako, huna mke, huna mume, wewe peke yako ndio mlango wa shetani kuingia kwenye maisha yako. Huna mke, huna mume, huna mtoto, wewe peke yako. Ukiingiza mtu mmoja, mume, mke au rafiki, mlango wangapi? Ayubu pamoja na yote aliyokuwa anayapitia, unajua nani alimshauri amkufuru Mungu? Mke wake. Unaweza ukawa na mume au mke ambaye hajielewi wala hakuelewi wewe kwamba ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana ni mdogo, lakini ni mtumishi wa Mungu mbele za Mungu. Inawezekana bado unaanza saizi hujulikani, lakini ni mtumishi wa Mungu. Lakini unapokuwa na mtu ambaye hakujui, anaweza akakushauri umkane Mungu, umtukane Mungu. Maombi yangu ndugu yangu, na kuombea asije mtu yoyote kwenye maisha yako akaanza kukufanya umwache Mungu katika nchi hii, katika jina la Yesu. Akija rafiki ambaye hamjui Mungu, jua kumsukumia mbali. Akija mtu asiyemjua Mungu anakuambia umwache Mungu, jua kumsukumia mbali. Tembea na Mungu, mpende Mungu, mheshimu Mungu, naye atakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Habari ya mwisho ilikuwa ni ya Adamu. Adamu alipokuwa peke yake alikuwa hana shida. Alipoletewa mke, unanisikia? Alipoletewa mke, nyoka akawachunguza, akawaangalia, akasema hivi, nianzie wapi? Akaenda kwa nani? Akaenda kwa mke. Nyie kina mama ni hatari na nyie. Shetani anawapenda kweli. Lakini ni ajabu, wanaoomba sana ni wanawake pia. Wanaojua kuomboleza mpaka Mungu anaitika ni wanawake pia. Wanaojua kukamata Mungu mpaka Mungu anazungumza ni wanawake pia. Na ndio maana shetani anatafuta kuwazimisha, lakini hawezi kuwazimisha Bwana. Ninyi ni watu hatari sana katika jina la Yesu Kristo. Wanawake makanisani mmejaa, wanawake kwenye vikundi vya maombi mmejaa, wanawake kwenye vikundi vya mkesha mmekaa. Mungu awainue, Mungu awabariki, Mungu awashike kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe mwanamke ujielewe, una favor ya Mungu, una upendeleo mbele za Mungu. Wanaume tukikutana na Bwana mpaka kumgusa Mungu kazi, na tukiwa tumechoka ni miayo tu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu.
Pole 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 pole, pastor, pole pole
Mungu wetu, Mungu tusaidie.
pole.
Wanaume hao wamechoka, lakini wanawake nasikia tu haleluya, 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 Mungu ketie mbinguni. Wanawake wakianza kuomba unamsikia Mungu, Mungu anatembea. Usikubali mtu akakuzimisha, usikubali mtu akakuzimisha. Una upendeleo mbele za Mungu. Haleluya. Nikasoma hiyo habari nikachanganyikiwa. Shetani akaja akamtumia mwanamke. Mwanamke akakubali mashauri ya shetani, akala tu matunda. Biblia inasema matunda, laana Adamu. Ukisoma zile laana paliponichanganya, Mungu anakuja akamwambia Adamu, umefanya nini? Adamu anasema ni yule mwanamke uliyenipa. Unasoma Biblia inasema kama Mungu akamuuliza umefanya nini? Mwanamke anasema shetani alinidanganya. Mungu akasema oh. Nikasoma nikaona bado kuna kitu kinaitwa rehema za Mungu. Hata kama walikuwa uchi, Biblia inasema kwamba akawafunika. Wewe ndio Mungu unayempenda. Hata ukitenda dhambi ukamrudia Mungu, anakufunika. Mwanadamu hatakufunika, atakutangaza. Mwanadamu hatakufunika, atakuchafua. Mwanadamu hatakufunika, ataharibu na watu wa kuwafanya watu wakuchukie, lakini Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu akawafunika, halafu akaanza kutamka hukumu na adhabu. Namaliza kusema hivi, alimwambia shetani, sasa wewe kuanzia leo utatembelea tumbo maisha yako yote. Nilipofika hapo nikasema ngoja nitulie kwanza hapo, kwa sababu shetani alimdanganya mwanamke aliyekuwa ameletwa duniani kwa kazi maalum, lakini shetani akaingia akataka kuharibu mpango wa Mungu. Mungu akakasirika, akamlaani shetani. Miongoni mwa laana alimwambia, kuanzia leo wewe utatembelea tumbo, hautakujaga kuinuka, utatembelea tumbo. Nataka nikwambie, kila mtu ambaye ana ushetani, amekusemea mabaya, amekutendea mabaya, amekudanganya, amekufanyia mabaya, ipo laana. Atatembea kwa tumbo, atajaribu kufanikiwa, atafanikiwa, atajaribu kuinuka, ataweza kuinuka, maana laana imekaa juu yake. Kila aliyekutamkia mabaya, kila aliyekudanganya, ipo adhabu na Mungu atakupigania kwa jina la Yesu Kristo. Mwamini Mungu hata ukisingiziwa, mwamini Mungu hata ukitenda dhambi. Mkimbilie Yesu, anasamehe, anatakasa, anaponya. Mkimbilie Yesu, yeye anakupenda. Haleluya, haleluya. Hebu simama, simama. Nataka ujue kwamba Mungu anakupenda, na milango unayojifunza ni milango ambayo shetani anataka itumie alete kifo kwenye maisha yako, alete laana kwenye maisha yako, akuharibie mpango Mungu aliyoweka wa kukubariki. Lakini dhibiti kila mlango, chunguza kila mlango, weka sheria kila mlango. Mtu akikuzoea vibaya, mpe utaratibu asikuzoee vibaya, maana unajua mwanadamu akikuzoea vibaya anakukosea adabu, si ndio? Dhibiti, weka utaratibu na Mungu atakusaidia. Funika macho yako. Sijui wangapi humu ndani ukiwa umefunika macho yako, sijui watu wangapi humu ndani ulifika mahali ukajikatia tamaa. Sijui watu wangapi umeshafanywa mabaya hata hujui unaanzia wapi. Sijui wangapi umekata tamaa katika mambo fulani fulani. Sijui watu wangapi umetenda dhambi mpaka unashindwa kujua namna kumrudia Mungu. Unadhani Mungu hatakusamehe. Mungu anasamehe bado. Mungu anapenda kukutumia. Shetani anatamani akubadilishe. Shetani anatamani akuvuruge, lakini Mungu anakupenda. Inua mikono yako juu. Every hand lifted. Inua mikono juu kabisa, inua mikono juu kabisa. Chukua dakika moja utafakari kwanza ukiwa na mikono yako imeinuka juu kabisa. Tafakari, tafakari upendo na rehema za Mungu.
Tutakase, tusafishe,
Amekupa kazi, amekupa Watoto hata kama wengine wanakusumbua, lakini Mungu amekuahidi akikupa watoto wazuri, hata hao wanaokusumbua atawabadilisha tu.
Takasa katika
Hashindwi na jambo. Atawatunza watoto wako kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Every hand lifted. Worship him. Thank him. Glorify him. Mpe Mungu utukufu. Mshukuru anakupenda na hatakuacha. Haukuja leo mahali hapa kanisani kwa bahati mbaya. Mungu alijua utakuja leo. Usikilize ujumbe huu, utiwe moyo. Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Mungu anakupenda. Mungu anapenda kukupeleka alikokuahidia. Shetani anatamani usifike ambako Mungu amekuahidi, lakini Mungu anapenda ujue leo kwamba amekusudia kukubariki. Rudi kwake, mpende yeye, anza kusoma Biblia, anza kuomba tena, anza kumwamini Mungu tena, anza kumwamini kwamba atawakuza watoto wako, atakukuza wewe, atakufanikisha wewe, atakuponya wewe, atakuepusha na mabaya. Ni Mungu asiyedanganya katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe. Baba Mungu, Mungu mtakatifu, mikono ya watoto wako imeinuka juu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono ya watoto wako imeinuliwa juu Jehova, katika jina la Yesu. Iangalie mikono hii, ukawatakase, ukawasamehe, ukawaponye, ukawapiganie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasaidie Jehova, chukua vita vyao ukapigane, waponye magonjwa walio wagonjwa, saidia watoto walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu, na achilia uponyaji kwa jina la Yesu, na achilia uponyaji kwa jina la Yesu. Waponye, waponye, watakase, wasamehe, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu usiyeshindwa na jambo, Mungu uliye mkuu, Mungu mtakatifu, wasaidie watu wako, tusaidie kanisa lako, tuponye kanisa lako, tupiganie kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waponye walioumizwa sana, waponye wenye machungu, waponye machungu yao kwa jina la Yesu. Walioonewa waponye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mkuu, asante Mungu mwenye nguvu. Fungua kinywa chako sasa, anza kuomba. Begin to pray. Anza kujiombea. Fungua masikio yako, fungua masikio yako. Anza kuomba, fungua kinywa chako, anza kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafunga kila uovu uliofanyika juu ya maisha yako, kila uchawi uliofanyika juu ya maisha yako, tunaufunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa uliotupiwa na wachawi kwa jina la Yesu tunaufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kutumiwa, magonjwa ya kichawi kwa jina la Yesu, kulogwa kwa jina la Yesu, pepo kwa jina la Yesu uliokaa ndani ya watu katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Waguse watu wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waponye, waponye watu wako Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Sema haleluya. Kwa nguvu tena sema haleluya. Kwa nguvu tena sema haleluya. Hebu inua mikono, inua mikono juu, inua mikono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Napenda kuwashukuru waliokuja Facebook Live.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Tunawatakia siku njema, usiku mwema, na karibu tena kipindi kijacho. Bye bye.